Nawabariki sana na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nitaomba tuweze kuinuka ili tuweze kuendelea. Tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu mpendwa, kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunakaribia enzi yako Mungu kwa njia ya unyenyekevu na imani. Tunahimidi jina lako Baba, tuwasema unastahili. Uwezo wote na mamlaka ni zako. Mungu wetu, tuna furaha katika mioyo yetu kujua ya kwamba tunaabudu Mungu aishie milele daima. Na Mungu wetu, ni wewe unatuongoza katika hii safari ya kutoka kwa tatu, mwishowe kila mmoja wetu aweze kukamilika, kwa sababu hiyo ndio sababu ulienda pale Calvary uweze kujitwalia watu ambao wanafanana nawe. Mungu wetu, wakati unaona ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu, hayo ndiyo mafanikio ya Calvary. Hiyo ndiyo sababu uliangikwa ili uweze kujitwalia watu kama hao. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Chunguza maisha yetu Baba, takasa mioyo yetu, takasa mawazo yetu Bwana, tuondolee hatia kwa damu ya Yesu Kristo, tuvike haki, tuvike utakatifu. Ninaomba ya kwamba uzidi kutuinua Bwana katika maisha haya ya kiroho. Tusingetaka Bwana kusalia mahali pamoja, tunataka kuona Bwana maendeleo ya kiroho katika maisha yetu. Asante Baba. Nyosha mkono wako ili usaidie kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Haribu mipango ya shetani dhidi ya kila mmoja wetu. Kupitia neno lako Bwana, sema na mioyo yetu na uweze kutuinua. Tunaamini umesikia maombi yetu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu Wakorintho wa pili na mlango wa 5. Wakorintho wa pili na mlango wa 5. Tutasoma mstari wa 21. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Inasema hivi, yeye hapa inaongea juu ya Yesu Kristo, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, yani katika Kristo. Yeye asiyejua dhambi alimfanya, hapo alimfanya ni Mungu kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana awabariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kukubali kile Mungu amekufanya katika Kristo. Na kama tungeongea kwa Kiingereza tungesema accepting what God has made you in Christ. Kukubali kile Mungu amekufanya katika Kristo. Najua mwaminio lazima apokee ushuhuda wa Mungu ama vile Mungu amesema, sio ushuhuda wa binadamu, lakini ni ushuhuda wa Mungu. Na hivyo ni kusema ni vile Mungu amesema. Tunafaa kuamini vile Mungu amesema, sio vile wanadamu wanasema, ni vile Mungu amesema. Na vile vile hatutakiwi kutegemea akili zetu wenyewe. Usitegemee akili zako mwenyewe, lakini umwamini Bwana. Umwamini Bwana, uamini shuhuda zake, uamini kile Mungu amesema, kwa sababu hicho ndicho cha kweli. Na tunaweza kuona mtu kama Gideon. Gideon wakati ambapo alikuwa anapepeta ngano na anaificha kutoka kwa Wamidiani, kwa vile wana wa Israeli walikuwa wameteswa miaka 7 kwa njia kuu sana na Wamidiani, na hiyo ni kwa sababu ya kumkosea Mungu. Lakini sasa wakati ilifikia Mungu sasa awanusuru ama awakomboe kutokana na shida hiyo, kwa sababu Mungu anatumia mwanadamu akifanya kazi yake hapa duniani. Alimjia Gideon na akapata ya kwamba anapepeta ngano na huku amejificha. Na wakati Mungu anamjia kwa njia ya malaika, alimuita shujaa wa vita, na Gideoni hakuwahi kujielewa ama kujifahamu kwa namna hiyo.
Hakuwahi kujifahamu kwa namna hiyo ya kwamba yeye ni shujaa wa vita, kwa sababu wakati alimjibu malaika yule alisema ya kwamba yeye ni mtu duni na ametoka katika familia maskini katika kabila la Manase. Manase walikuwa ni sehemu ya kabila la Yusufu. Yeye alijiona ni mtu duni, familia yao ni maskini katika Manase. Hivyo ndivyo alikuwa anajijua, lakini hakuwa amejua yeye ni nani kulingana na mapenzi ya Mungu. Na wakati sasa Mungu amekuja, ameanza kumwambia yeye ni nani na ile kazi ambayo Mungu angetaka Gideon afanye. Katika haya maisha Mungu alikuleta uweze kudhihirisha neno katika majira yako. Na kila mmoja kuna mahali anapatiwa katika mwili wa Yesu Kristo. Na amani yetu inatokana na kutambua kile Mungu ametufanya na kile Mungu angetaka ufanye. Amani yetu inatokana na jambo hilo. Na mpaka upate mapenzi ya Mungu ama kuelewa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, huwezi kuwa na amani. Amani ni wakati ambapo unaanza kutembea kulingana na nia ya Yesu Kristo. Na Gideon akaambia ya kwamba yeye ni shujaa wa vita. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa anamfanya ajifahamu. Kwa sababu katika haya maisha, tunapoanza haya maisha ya duniani, tunaanza haya maisha bila kujielewa sisi ni akina nani. Kwanza kabisa tunaanza katika dhambi. Lakini tunapoendelea, Mungu anakuja wakati fulani katika maisha yako ili aweze kugeuza mkondo wako. Aweze kugeuza mkondo wako, uanze kutembea kulingana na haki. Hapo awali ulikuwa unatembea kulingana na ulimwengu, lakini sasa Mungu anataka uanze kutembea kulingana na haki. Na haki inamaanisha ni utakatifu, righteousness. Angetaka uanze kutembea kwa njia hiyo. Na ni yeye anakuja na kufahamisha wewe ni nani, kusudi la Mungu na maisha yako. Ndio maana nilikuambia siku nyingine, hakuna kitabu katika vitabu vya wanadamu ambacho kinaweza kukuambia wewe ni nani. Wanaweza kujaribu kuangalia utu wa nje, waseme hivi, tunaona hivi, tunaona hivi, akiongea tunaona ni mtu aina hii, lakini hakuna kitabu kinaweza kukuambia juu ya nafsi yako isipokuwa Biblia ambayo ni neno la Mungu. Majira haya Mungu anataka kila mwaminio ajifahamu. Kumbuka sasa hii series inaendelea nayo ni ya kukuonesha nafasi yako ndani ya Kristo. Ndio sababu asubuhi ya leo ninaongea juu ya kukubali kile Mungu amekufanya katika Kristo. Na ni lazima ukubali ili uweze kuwa mwaminio. Kama Gideon hangeamini vile ambavyo malaika alikuwa anamfanya na anamwambia, basi angesingetumika katika kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu yeye ndiye alikuwa amechaguliwa, basi unajua Mungu hawezi kujipinga. Achague mtu ambaye atafanya kazi fulani, lakini majira yakifika akimjia huyu mtu, huyu mtu akose kuamini. Inamaanisha ni Mungu akijipinga. Kwa nini hakuona hivyo kimbele? Ni kama vile nabii anasema ya kwamba tuna usalama wa umilele. Anasema Mungu akikuokoa leo hii, lakini baada ya muda katika haya maisha ajue atakupoteza, yani utapotea, utaanguka kutoka kwa neema ya Mungu na utapotea. Nabii anasema ikiwa Mungu anaweza kufanya jambo kama hilo, inaonyesha yeye hana hekima ya kutosha, na inaonyesha ya kwamba anajipinga, maana haikuwa na maana akuokoe akijua ya kwamba hutamaliza mkondo. Lakini unajua Mungu si wa aina hiyo. Wakati anafanya kitu, anafanya kitu na kinadumu. Na sasa alijua Gideon ataamini ushuhuda wa Mungu, na wakati aliamini ushuhuda huo, kuna mambo fulani Mungu alimwambia afanye. Akamwambia nenda uangushe madhabahu yale ya sanamu ya baba yako, nenda umchinje yule fahali aweze kuwa ni sadaka ya kuteketezwa, burnt offering. Kuna mambo fulani Mungu alimwambia atimize ili aweze kuwa na ushindi juu ya Wamidiani, maana Mungu alikuwa amemuinua ili hatimaye aweze kutoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wamidiani. Hiyo ndio sababu Mungu alikuwa amemuinua. Na wakati aliamini vile Mungu anasema, ushuhuda wa Mungu, God's testimony, wakati aliamini vile Mungu anasema juu yake na akaamini ya kwamba yeye ni shujaa wa vita na akaanza kufuata maagizo ya Mungu, basi aliweza kupata ule ushindi, na alipata ushindi kwa njia kuu sana. Na tumewahi kuangalia haya mambo ya Gideoni wakati uliopita kwa njia mbalimbali. Ni kwa sababu aliamini vile Mungu anasema juu ya maisha yake. Na hicho ni cha muhimu sana katika maisha ya mwaminio, vile Mungu anasema juu yako.
Kwa sababu najua kuna vile Mungu amesema juu yako na anatumia neno lake ili akwambie wewe ni nani na kusudi la maisha yako na vile angetaka na maisha yako. Lakini sauti ni nyingi sana za kukuelekeza kwingineko. Kuna maoni ya watu, unaona? Kuna maoni ya watu, kuna misemo ya shetani pia. Kuna vile shetani huwa anaambia watu. Mara nyingi shetani anakuja na whispers, ananongonezea waaminio mambo fulani ambayo ni kinyume na ushuhuda wa Mungu, na wanaamini mambo hayo. Wanaamini mambo hayo. Shetani anaweza kuja kuambia, unajua Mungu hakupendi. Kama Mungu angekupenda, saa hii ungekuwa na pesa nyingi. Wale mlikuwa mnasoma na wao wameendelea sana, lakini kwa sababu Mungu hakupendi ndio sababu anafanya hivyo. Na hivyo ndivyo alimfanyia William Branham wakati mtoto alikuwa anakaribia kufa pale, yule mtoto Sharon Rose. Wakati nabii yuko chini sana, at the weakest point, kaja karibu naye akaanza kusema, sasa unasema Mungu anakupenda. Angalia, unajaribu kuomba, anaweka shuka nyeusi kule juu, inakuwa kizuizi kwa maombi yako, hayawezi kumfikia. Ulipoteza marafiki, vijana wale mlikuwa marafiki nao uliwapoteza kwa sababu ya huu ushupavu wa dini, na umeenda hapa mtaani kote kote ukihubiri ya kwamba anaponya, mke wako amekufa na huyu ni mtoto anakufa hapa na Mungu hamponyi, na bado utamtumikia. Na nabii anasema kimawazo shetani alikuwa amemshinda. Kile shetani hakushinda katika maisha ya ndugu Branham ni nafsi, kwa sababu nafsi Mungu alikuwa ameweka nanga, alikuwa amezaliwa mara nyingine, lakini mawazo yake. Na ndio sababu huwezi kutumia mawazo umshinde shetani. Kama ni mawazo unategemea, yeye ndiye mwanafilosofia mkuu na yeye ndiye profesa, na huwezi kumshinda. Lazima pawe na jambo zaidi ya kuwaza mawazo yako. Sasa shetani ilikuwa anamuonesha hivi, Mungu hakupendi. Kuna kitu nabii anasema katika ujumbe, anasema shetani hangeweza kuniambia hakuna Mungu. Hiyo alijua akiniambia sitaamini. Nabii anasema nilikuwa nimeona Mungu kutosha. I had seen God enough. Na anasema shetani hangeniambia hakuna Mungu. Kile shetani alifanya, badala ya kuniambia hakuna Mungu kwa sababu alijua hilo sitaamini, aliniambia ingawa Mungu yupo hakujali. He doesn't give a damn about you. Hivyo ndivyo alimwambia. Na nabii katika mawazo, si katika moyo, katika mawazo akaanza kuamini ushuhuda wa shetani. He started concurring with the enemy. Na mara nyingi tunafanya hivyo kama waaminio. Na unaona ukikumbatia, unaanza kukumbatia wazo, na ni wazo la adui, si wazo la Mungu. Na kuna kitu kinaitwa obsession, kufikiria sana juu ya kitu, saa yote unafikiria juu ya jambo hilo, mwishowe haya mawazo yanaanza kuwa internalized, yanakuwa sehemu yako, yanaingia katika mfumo wako, system yako, kwa sababu umeyakumbatia, umefungua mlango yaanze kuja ndani yako. Na hiyo ndiyo sababu maandiko yanasema tumepatiwa silaha za kiroho za kushusha ngome ya shetani, na ngome moja ya shetani ni mawazo anayojaribu kukuletea, na hayo mawazo anayainua juu ya Kristo. He exalts those thoughts above Jesus Christ. Mawazo hayo yanafaa kushushwa. Ama vile wakati mmoja nabii alikuwa anatembea na shetani akaanza kumnong'onezea, akasema, unajua huyu Yesu wa Nazareti hakuwa mtu maalum, alikuwa tu ni kama Oral Roberts na Billy Graham, si ati kwamba alikuwa mtu wa kipekee. Na nabii akatambua, na ni nani huyu analeta haya mawazo, na yametoka wapi, na ni ghafla yanaanza kusema nami. Wakati alikemea akasema, ninajua ni wewe shetani, akakemea haya mawazo, hakuwaza hivyo tena, kwa sababu ni shetani akijaribu kuleta ushuhuda wake wa uongo kila wakati. Sasa tunafaa tukubaliane na Mungu wakati analeta ushuhuda. Kama siku ya leo ukisoma ujumbe Invisible Union, muungano wa siri baina ya bwana harusi wa mbinguni na bi harusi wa duniani, nabii anasema, wakati unaamini huu ujumbe na unaoshwa kwa damu, anasema you are the virtuous bride of Christ, na anasema you are sinless. Sasa wewe ukisema jambo lingine isipokuwa vile Mungu anasema juu yako, si unaona hautakuwa unaamini ushuhuda wa Yesu Kristo? Yesu ndiye anasema hivyo kupitia ujumbe wa siku ya leo. Na ni lazima tuanze kutembea na kuishi kulingana na vile Mungu anasema juu yetu. Angalia wana wa Israeli, ile shida walikuwa nayo.
Mungu anasema ile nchi nimewapa, ingawa najua imekaliwa na majitu, kuna Waamori kule, kuna Waperizi, kuna Wahivi na wale wengine wote, nimewapatia ile nchi. Na unajua mtu wa imani hatembei kwa macho, kile anaona. Ninaona pale kuna watu wa kutisha, yeye anaona pasi hiyo, anaona kupita hicho. Nabii anasema imani ni ono la mbali, faith is a long range vision. Unaona? Sasa Mungu alikuwa amewapa nchi hiyo na anajua imekaliwa na majitu, lakini anasema ni yeye atawaongoza kwa malaika wake. Nitatuma malaika wangu mbele yenu ili awaongoze awalete katika ile nchi, na msimkasirishe kwa sababu hata samehe makosa yenu. Nasema hivyo katika kitabu cha Kutoka. Na huyo malaika ndiye aliwaongoza. Na siku moja wakati umeingia katika ile nchi, akamtokea Yoshua akiwa ni kama mtu, kuonesha ni yule alikuwa anawaongoza. Sasa ikiwa ni Mungu amesema atapigana vita vyetu, mbona useme ya kwamba hatuwezi kuingia katika nchi ile? Angalia hawa watu. Mungu alikuwa amesema wataingia katika nchi ya ahadi, lakini mwisho wakati walitumwa kutoka pale Kadesh Barnea ili waende waangalie nchi ya ahadi, wapeleleze kama vile Mungu anasema ndivyo ilivyo. Walikuwa ni watu 12, mmoja akiwakilisha kabila moja, na wakarudi na 10 walikuwa na ripoti ya kuvunja watu mioyo, isipokuwa Yoshua na Caleb. Kwa sababu walikuja wakasema, hata tumekuja na ushahidi kutoka nchi ya ahadi, tuna zabibu hapa, yale Mungu anasema ni kweli, kuna maziwa, kuna hayo yote. Shida ni moja, haiwezekani kuingia katika nchi ile. Na Mungu hajasema hivyo, wao ndio wanasema hivyo. Haiwezekani kuingia katika nchi ile, maana nchi ile imekaliwa na majitu. Na Mungu hakuwa amesema hivyo. Sasa wameleta ripoti ovu ya kuvunja watu mioyo. Na wakasema si hivyo tu, wakasema sisi mbele ya hawa watu sisi ni panzi, grasshopper. Na Mungu hakuwa amesema hivyo. Haya maneno yote ni wao wanaleta. Na Mungu akakasirika, akaapa ya kwamba hawataingia katika nchi hiyo, watoto wao ndio wataingia, kwa sababu hawakuamini ushuhuda wa Mungu. Mungu akisema jambo, nabii anasema tegemeza nafsi yako hapo. Hang your soul on that. The word of God is tried and tested. Neno la Mungu haliwezi kosa kutimia, haliwezi kutanguka, haliwezi kuvunjika. Lazima tuamini vile Mungu anasema juu yetu, sio kuchukua ushuhuda wa uongo, ushuhuda wa watu ama misemo ya shetani. Alafu tunaamini ya kwamba kuna kitu kinaniambia. Mara nyingi watu wanasema kitu kinaniambia na si Mungu anaongea. Imagination yao, ama inaweza kuwa hata ni shetani analeta mawazo. Na kitu kimoja ambacho kimelemaza sana imani ya waaminio siku ya leo ni kwa sababu tunaishi katika information age. Tunaishi wakati wa maarifa ya wanadamu, kizazi cha mawasiliano. Watu wamepokea mambo mengi sana kutoka kwa television na radio na internet. Na unajua hayo ni maoni ya watu. Wakati ndugu anaamka asubuhi, anawasha redio yake, na mchana throughout the day akifanya kazi, redio iko pale. Imejaa uvumi, watu ambao wananena uongo, watu wananena mambo ovyo ovyo, watu wa mizaha, siku yote hicho ndicho ndugu ananyonya. Sasa unatazamia namna gani ya kwamba ndugu kama huyo anaweza kuwa na imani? Hawezi kuwa na imani kwa sababu wewe unafanyika kile unakula. You are what you eat. Na ikiwa hayo ndio anapokea katika nafsi yake mchana wote, analemaza imani yake. Hakuna mahali anajenga imani yake, analisha yule mbwa mweusi. He is feeding the black dog. Na akilisha yule mbwa mweusi, huyo mbwa atakuwa mkubwa. Halishi yule mweupe. Na unajua mbwa mweupe unamlisha kwa njia ya maombi na kusoma neno na ushirika, kushirikiana na Mungu. Lakini sasa huyu amewasha redio asubuhi mpaka wakati wa kulala. Hata hakuna wakati wa kuongea na Mungu. Na kule studio huyu akitoka mwanasiasa anaingia. Mwanasiasa akitoka sport zinaingia. Sport kama ni mambo ya michezo yakifika mwisho basi ni muziki wa taarabu ama benga ama kingine. Na ndugu anaendelea hivyo mpaka wakati wa kulala.
Analemaza imani yake. Na hiyo ni njia ya kuelekea kuwa mtu asiyeamini, unbeliever. Kwa sababu kila siku yale ambayo yanawekwa ndani yake ni mambo ya ulimwengu. Sio mambo ya Mungu, ni mambo ya ulimwengu. So eventually what has he become? A walking human, ni nini hiyo? Mwishowe anakuwa walking garbage. Amejaa takataka ndani yake. Takataka imewekwa ya kila aina na watu wa media na internet. So this man is walking trash. Ni takataka ambayo inatembea. Kwa sababu ya, najua wanasema hivi katika kompyuta, garbage in, garbage out. Ukiweka mambo machafu katika kompyuta kule kwa hard disk, alafu unaenda kufungulia, hayo ndio tu utapata. Na wakati ambapo mtu anaweka uchafu kama huo, hayo ndio mambo atadhihirisha katika maisha yake. Ndio sababu unasikia kuna wandugu ambao mkiketi nao, anaweza kuongea siasa kutoka asubuhi mpaka jioni na hakuna mahali ataongea neno, kwa sababu ni garbage in, garbage out. Anaua imani yake. Na unajua Mkristo anatakiwa aishi maisha yake si kwa sababu kuna watu walio karibu wanamtazama ama kuna wandugu ama wadada walio karibu wanamtazama, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa Mungu. Hata kama yuko peke yake na hakuna watu wengine, anafaa aishi maisha ya Kristo. Not with eye service. Si kwa sababu kuna watu wanakuangalia. Unaona? Sasa tumesoma hili andiko likisema ya kwamba Yesu Kristo alifanywa dhambi na hakufanywa mwenye dhambi. Kuna tofauti kubwa sana baina ya kufanywa dhambi na kufanywa mwenye dhambi. Yeye hakuwa mwenye dhambi, lakini alifanywa dhambi ili tuweze kufanywa haki ama utakatifu wa Mungu kwa kuungana na Yesu Kristo. Wewe na mimi hatuwezi kuwa na haki yetu. Of ourselves we cannot be righteous. Lakini tunakuwa wenye haki wakati tunaungana na Kristo, kwa sababu yeye ndiye anastahili na yeye ndiye anatuosha kwa damu yake ili tuweze kustahili. Na ni lazima tukubali jambo hilo. Hebu tusome ujumbe hapa, Nyakati Saba za Kanisa. Ningetaka tusome. Sikia hapa vile anavyosema katika ujumbe. Anasema hivi juu ya hilo andiko ambalo tumesoma. Na hapa ni mahali ambapo kichwa cha hii sehemu kinaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo. Ni ndani ya Nyakati Saba za Kanisa. No man knows the things of God save the Spirit of God, and he to whom the Spirit of God reveals them. Hakuna mtu ambaye anajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu na wale ambao Roho anafunulia. We need to call on God for revelation more than anything else in the world. Tunahitaji kumuita Mungu kwa ajili ya ufunuo kuliko mengine yote katika ulimwengu. We have accepted the Bible. Tumeikubali Biblia. We have accepted the great truths of it, but it is still not real to most people because the revelation by the Spirit is not there. Ingawa tumepokea Biblia, na niseme ujumbe siku ya leo, anasema ya kwamba Biblia haijakuwa halisi kwa watu wengi kwa sababu ufunuo wa Roho Mtakatifu hawajaupokea, ambao unafanya Biblia iweze kuwa real ama halisi kwa moyo wa mwanadamu. The word has not been quickened. Neno halijafanywa hai. The Bible says in 2 Corinthians 5:21, mahali tumesoma, that we have become the righteousness of God by our union with Jesus Christ. Ya kwamba tumefanyika haki ya Mwenyezi Mungu kwa kuunganika na Yesu Kristo. Did you get it? Umepata hilo? It says we are the very righteousness of God himself by being in Christ. Inasema sisi tumekuwa haki ya Mungu yenyewe. Na unajua haki ni kutokuwa na dhambi ama hatia ama lawama katika maisha. We are the very righteousness of God himself by being in Christ. Tumekuwa haki yenyewe ya Mungu kwa kuwa ndani ya Kristo. It says that he, maana Biblia inasema ya kwamba yeye Kristo, Jesus, became sin for us. Alifanyika dhambi kwa ajili yetu. It does not say he became sinful, but he became sin for us that by our union with him we might become the righteousness of God. Si kusema Yesu alifanyika mwenye dhambi, lakini alifanywa dhambi.
Nabii ameeleza hili jambo katika ujumbe Kuchomoza kwa Jua. Anasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa katika bustani ya Gethsemane kabla ya kushikwa na ule umati, ili aweze kudondokwa na matone ya damu, anasema ni kwa sababu dhambi za ulimwengu wakati huo ndipo ziliwekwa juu yake. Kwa hivyo hakufanywa mwenye dhambi, alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Kwa njia gani? Dhambi zetu zinawekelewa juu yake ili tuweze kuwa haki ya Mungu. Anasema hivi, if we accept the fact, and we must accept, kama tunakubali hili jambo, na ni lazima tulikubali, that he literally became sin for us by his substitution for us, kama tunakubali ya kwamba alichukua mahali petu kwa kufanyika dhambi kwa ajili yetu, then we must also accept the fact that we by our union with him have become the very righteousness of God. Ikiwa tunakubali ya kwamba Yesu alifanyika dhambi na akachukua mahali petu, lazima tukubali pia ya kwamba sasa tumefanyika haki ya Mwenyezi Mungu. Sio kukubali jambo moja na kukataa hilo lingine. Tuseme okay, ninakubali alifanywa dhambi, hiyo ni sawa, lakini lazima ukubali ya kwamba kutokana na hilo nawe umefanywa haki ya Mwenyezi Mungu. Anasema to reject one is to reject the other. Anasema ukikataa moja, hata hilo lingine umekataa. Kwa sababu kusudi la Mungu kufanya Yesu Kristo dhambi ni ili wewe na mimi tuweze kufanywa haki. Kwa hivyo nabii anasema ukikataa moja, hata na hilo lingine umekataa. Now we know the Bible says that, na tunajua Biblia inasema hivyo, it can't be denied. Na hiyo hatuwezi kukataa. But the revelation of it is missing. Lakini ufunuo wa hilo jambo ndilo hamna. Watu hawana huo ufunuo. It is not real to the majority of God's children. It is just a good verse in the Bible. But we need to have it made alive to us that will take revelation. Anasema hilo jambo kwa watoto wengi wa Mungu sio halisi, lakini ni mstari tu mzuri katika Biblia, ni aya nzuri katika Biblia, na tunahitaji jambo hilo liweze kufanywa hai ndani yetu, na hiyo itachukua ufunuo ili tuweze kulikubali kwa uhalisi wake jambo hilo ama kile Mungu amesema juu yetu. Tunahitaji kuhuishwa ili tuamini ya kwamba sisi ndiyo haki ya Mwenyezi Mungu, the righteousness of God. Na mtu mwenye haki inamaanisha ya kwamba si mwenye dhambi, hana hatia, hana lawama. Huwezi hata ukinyoshea kidole hivi, sasa Mungu haoni dhambi ya huyo mtu. Ni mtu mwenye haki kwa sababu ni Mungu amemfanya kuwa haki ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu tunaongea juu ya nafasi yetu ndani ya Kristo, haya ndiyo mambo ambayo lazima Mungu atusaidie tuweze kuwa na ufahamu wa kiroho, ili uweze kuchukua nafasi yako, ili wakati unatembea usitembee kila wakati ukiwa ni mtu ambaye anajihukumu kila wakati. Kuna hata wengine ambao wanaamini ujumbe, anabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini yale ambayo alifanya kabla ya kuamini ujumbe bado anahisi hukumu katika maisha yake. Amekosa kupokea ule msamaha kwa utimilifu wake. Na unajua nabii anasema katika ujumbe Makao ya Baadaye, wakati unaamini Yesu Kristo na unatubu dhambi zako na kubatizwa kwenye maji katika jina la Yesu Kristo, anasema dhambi zako za kale zimekatiliwa mbali. Your past sins are remitted. Sasa huwezi kuhukumiwa kwa sababu ya mambo ambayo ulifanya kabla ya kuwa mwaminio. Na kuna watu ambao shetani anawafunga hapo. Kumbuka ulifanya hivi, kumbuka ulifanya hivi. Ukiinua kichwa shetani akwambia kumbuka, kumbuka, kumbuka. Na huyu mtu hana uhuru kwa sababu hajajifundisha kuchukua nafasi yake ndani ya Kristo na kuchukua ushuhuda wa Mungu juu ya maisha yake. Mungu akisema wewe ni mwenye haki, ni Mungu utasikiza, sio misemo ya shetani. Lazima usikize vile Mungu anasema. Na haijalishi ulifanya nini kule awali, ikiwa ni Mungu alikufanya mwenye haki, sasa hiyo imewekwa katika bahari ya sahau. Na Mungu anasamehe kabisa. Ndio maana mmoja akauliza ndugu Branham, inaonekana wewe unaweza kujua kila kitu juu ya kila mtu. Nabii akasema si kweli.
Akasema kuna mambo ya watu siwezi ona, yale yamewekwa chini ya damu siwezi kuyaona. Ndio maana huyu dada ambaye alikuwa anavuta sigara, yule mwanamke, na yuko katika foleni pale ya maombi, na alikuwa anahofia sana asifike pale alafu nabii aeleze mbele ya watu, ninaona shida yako ni uvutaji wa sigara. Akatubu akiwa hapa, na akatubu kwa dhati. Na wakati alifika pale kwa nabii, nabii hakuona hatia yake, kwa sababu ilikuwa chini ya bahari ya sahau, ilikuwa imeondolewa. Na nabii anasema wakati Mungu anakusamehe, yeye ni mkamilifu hivi kwamba anasahau. Lakini sisi akili zetu ni ndogo sana, hatuwezi kusahau because of our little minds. You keep on remembering that. Unakumbuka hayo daima. Na Mungu ni mkuu sana mpaka anasahau. Lakini sisi ni wadogo sana, tunakumbuka daima, na hilo jambo limewekwa chini ya damu ya Yesu Kristo. Lakini uzuri ni kwamba sasa majira haya Mungu anatuinua tuweze kufanana na yeye, tuweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anatuinua katika haya majira. Sasa lazima tukubali ya kwamba tumefanywa haki ya Mwenyezi Mungu kwa kuungana na Kristo. Si sisi wenyewe, huwezi kuwa mwenye haki kivyako, ni lazima uungane na Kristo. Kuna watu wengi ambao wanafuata dini wakitaka kuwa watu wema. Biblia inasema ya kwamba wakati wale wanaitwa sisters wa Katoliki, wale wanaitwa sisters, anapokwenda pale anatoa maisha yake yote, anaishi huko katika convent, maisha yake yote amejitoa kwa hiyo system ama kwa ule mfumo wote, anakuwa ni mali ya kanisa, mambo hayo yote. Na pia anasema anapoenda pale kwanza, haendi pale awe mtu mbaya, anaenda pale awe mtu mzuri. Anaongea juu ya wale watu wa Buddha, wale wanaitwa Grandmaster, ambao ni watakatifu kibinadamu, sio kiroho. Kibinadamu ni watakatifu mpaka kwa sababu wanaamini fundisho linaitwa kuishi tena, reincarnation. Ukitoka katika haya maisha utarudi tena. Unaweza kuwa ukiwa Mungu wa aina fulani, unaweza kurudi ukiwa Mungu wa aina fulani, kutegemea vile uliishi maisha yale yaliyopita. Hiyo ni kupanda ngazi, promotion. Na kama ulikuwa mbaya, unaweza kufanya hata kufanywa siafu ama kitu kingine duni. Sasa kwa sababu hao siafu wanaweza kuwa ni watu ambao waliishi kule zamani, huyu mtu ni mtakatifu kwamba hataki kuwakanyaga, anatembea na kifagio ili afagie, aondoe siafu, asije akakanyanga mtu ambaye ametoka another era kule nyuma, kwa sababu ya haki. Unaona? Na pia anasema wanafanya haya yote bila uhusiano na damu ya Yesu Kristo. Anasema wana uchafu hao grandmaster wa dini ya Buddha na hao dada wa Katoliki, ili mradi hawana uhusiano na damu ya Yesu Kristo, wana uchafu kama kuta za Jehanamu. They are as smutty as the walls of hell. Utakatifu wa binadamu haumaanishi chochote kwa Mungu, kwa sababu tunafanywa haki kwa njia ya kuungana na Yesu Kristo peke yake. Ndio sababu unaona msalaba wa Yesu Kristo unasimamia mambo mengi sana. Ni cross, ni miti, ni sehemu za mbao ambazo zimepitana hivi. Kwa hivyo ni kubadilishana. Unampatia dhambi zako, anakupatia haki yake. Huwezi kuwa mwenye haki kwa njia nyingine isipokuwa kwa kuungana na Yesu Kristo. Na ukijaribu kuwa mwenye haki, umeanguka mtihani bado. Watu wanajitoa, wanakuwa ni watu wa kidini sana, wanatafuta Mungu, lakini wanafanya hivyo nje ya Yesu Kristo. Nabii anasema mahali pao ni kuzimu. Anasema hivyo kwa sababu huwezi kuwa mwenye haki bila mwanakondoo wa Mungu. Yohana wakati alikuwa anajulisha Yesu kwa watu alisema, tazameni mwanakondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Hakuna mwingine anaweza kuondoa dhambi. Hakuna damu ya wanyama inaweza kuondoa dhambi. Na hata wakati unazaliwa mara ya pili, unajua mara kwa mara unafanya hatia hapa na pale. Sio dhambi, kwa sababu dhambi ni kutokuamini, na wewe si asiamini, lakini unafanya kosa hapa na pale. Nabii anasema the blood keeps us saved. Tunaokolewa kwa neema, lakini damu inakuweka ukiwa umeokolewa. The blood keeps you saved. Ndio sababu kila wakati ukipatikana katika kosa unaomba msamaha. Damu ya Yesu Kristo inakutakasa. Yohana anasema hivyo katika waraka wake. Inatakasa makosa yako yanaondolewa.
Na hakuna njia nyingine ya kuondoa. Hakuna sabuni inaweza kuondoa dhambi isipokuwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Na ni lazima tuachane na utamaduni, kwa sababu kuna watu sasa wameanza kuchinja kondoo ya kwamba hapa kuna hatia ilitokea, ndio maana hamfanikiwi, ndio sababu huyu ana ugonjwa katika hii familia, kuna mbuzi hako amechinjwa hapa, njooni tutoe sadaka, kafara. Kafara hizo ni za shetani. Hakuna kondoo unaweza kuchinja ama mnyama yoyote kwa sababu kuna hatia unataka kuondoa. Hiyo ni ibada ya shetani. Sisi tunajua sadaka ni moja, Bwana wetu Yesu Kristo, na amefunuliwa kwetu siku ya leo kupitia neno la kizazi hiki, na ndio sababu nasikia nabii akisema neno hili linamwaga damu, is a blood word, kuosha biharusi na kumwondolea hatia zote. So brother, sister, usiingiane na haya mambo ya utamaduni. Hayo mambo si ya Mungu. Na usitishwe na mtu ati unajua wazee wetu wamesema. Wazee gani? Hatutambui hao. Wale wazee tunatambua ni akina Paulo na Petro, kwa sababu Malaki naye inasema watoto mioyo yao inarudishwa kwa imani ya baba zao. Hao ndio wazee tunatambua, wale wa hii imani. Tunatambua William Branham kama mzee, si ni kweli? Sio wazee wa kitamaduni wa kuleta ibada za shetani. Lazima brother na sister ujue ulipokuja katika haya maisha, ulikuja hapa kumwakilisha Bwana Yesu Kristo. And you must proudly do so. Lazima umwakilishe bila kujichanganya na mambo ya ulimwengu. Na wakati unajua wewe ni mwenye haki, kuna haki za mwenye haki. They are the rights of a righteous person. Kuna zile haki za mwenye haki ama haki za mtu ambaye hana hatia. Na jambo moja ni kwamba ukiwa mwenye haki, daima Mungu atasikia maombi yako. Hebu tusome sehemu mbili za maandiko haraka kidogo. Kwanza Mithali 15. Mithali 15, hapo ndipo tunaanza. Tusome hapo Mithali 15, mstari wa 29. Mstari wa 29, uone haki za mwenye haki. The rights of a righteous man or woman. Nasema hivi, 15:29, Bwana yu mbali na wasio haki, yu mbali sana na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Hiyo ni haki yako ukiwa ni mtu mwenye haki. When you are a righteous man or woman, God is obligated to hear your prayers. Mungu atasikia maombi yako na ujue hiyo ni haki yako. Na hiyo ndio sababu ni muhimu sana kuelewa nafasi yako ndani ya Kristo, ili uanze kuelewa haki zako na utumie haki zako. Usiishi chini ya privilege. Nabii anasema tunaishi mbali sana, chini sana, chini sana ya ahadi zetu, ya kwamba hatutumii haki zetu ambazo Mungu ametujalia, na ni kwa sababu ya kutokuelewa. Kama yule mama alikuwa anatumiwa pesa na mwanawe, lakini anasema ni maua, na anaendelea kupata umaskini na pesa zimejaa kwa nyumba, kwa sababu hakuwa na ufunuo ya kwamba huyu mwanao anakusaidia kila mwezi. Unaona, Mungu anasikia maombi ya mwenye haki, na tunafanywa haki na Kristo. Anaosha mioyo yetu, anaondoa dhambi, anaondoa hatia, anakuvika na utakatifu. Kutoka hapo una haki ya kupata majibu kwa maombi yako. Angalia andiko hili pia katika kitabu cha Yakobo, James, Yakobo 5 katika Agano Jipya, Yakobo 5. Tusome, inaongea juu ya Eliya akiomba kwa juhudi kusinyeshe na hakukunyesha. Mstari wa 16 mpaka 18 inasema, tuanze na mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari wa 16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Sio kila mtu mwenye haki, the prayer of the righteous. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya, unajua huyu alikuwa ni mwenye haki katika Agano la Kale. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kwa hivyo kuna wakati angevunjika moyo kama wewe.
Kuna wakati angekuwa na mudi ya chini kama wewe na mimi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki. Na nabii anasema katika ujumbe Desperation ya kwamba mtu mwenye haki akianza kuugua, travail of the soul, lazima apate matokeo. Hizo ni haki za mtu ambaye ni mwenye haki, mtu ambaye hana hatia na hana lawama. Akiomba Mungu, Mungu atasikia. Na huyo ni Yesu akikuleta mahali amesimama. He is bringing you to his level. Wakati Yesu alisimama katika kaburi la Lazaro, aliomba kwa njia fupi akasema, Baba, ninajua unanisikia kila wakati. Ninajua, I know you hear me always. Ninajua unanisikia kila wakati. Na akamfufua Lazaro. Na Yesu anataka kukuleta mahali alipo, kiwango chake. Najua wakati maandiko yanasema nimeenda kuandalia mahali ili mahali nilipo na nyinyi muwepo, sio tu kijiografia ati kwenda mbinguni, even status wise. Hii inamaanisha hivi, hata ukiwa hapa mahali Yesu alikuwa, angetaka akulete katika hicho kiwango, utembee kama yeye, Mungu akusikia vile alikuwa anasikia Yesu, na ufanye kazi ya Yesu Kristo, ili mahali nilipo ama kiwango nilicho na nyinyi muweze kuwa pale. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na ukijua wewe ni mwenye haki kwa sababu ya kuungana na Kristo, sasa unaanza kutambua haki zako. Unajua Mungu anaheshimu maombi yako. Na hapo sasa unaweza kusimama katika pengo kwa ajili ya wapendwa katika familia yako ambao hawajaokolewa, kwa ajili ya ndugu yako wa kimwili, kwa ajili ya mzazi, kwa ajili ya mke ama mke, mume ama mtoto. Unaweza kusimama katika pengo kwa sababu wewe ni mwenye haki. Na ukiwa mwenye haki, Mungu anasikia maombi yako. Unaweza kujua haki zako. Najua wakati unaokolewa, Mungu anakufanya wewe mfanyekazi pamoja naye. Nabii anasema wakati Mungu anakujaza kwa Roho Mtakatifu, amekupatia sehemu katika kutafuta ndugu yako aliyepotea. Na anatoa mfano wa Ibrahimu. Roho wa Kristo alikuwa juu ya Ibrahimu, na wakati Ibrahimu alisikia ndugu yake Lutu ametekwa, alijihami kwenda kupigana na wale watekaji na mpaka akamrejesha. He was a co-worker with God. Na akiwa mfanyikazi pamoja na Mungu akarudisha Lot. Maana japo Lot hakuwa ni mteule, alikuwa ni mtu mwenye haki. Ataishi katika umilele nje ya ule mji. Sasa wewe wakati Mungu anakufanya mwenye haki, wewe ni mfanyakazi pamoja na Kristo. Unaweza kuomba kwa ajili ya wapendwa wa familia ambao hawajaokoka, na Mungu anaheshimu maombi yako. Unaweza kuangusha ngome ya shetani. You can bring down the stronghold of the enemy. Najua hata katika zile sehemu tunaishi kule katika ujirani, ikiwa kuna territorial spirit, roho ya shetani ambayo inatawala mahali pale. Nasikia labda hapa watoto wote wakifika 8 hakuna kuendelea, kwa sababu kuna roho ya limitation katika hii area, na unajua baadhi yao ni watoto wetu. Ama hapa pombe imelemea watu, hakuna vijana wanaweza kwenda kufanya kibarua kwa sababu miili imeharibika kwa sababu ya pombe. Una uwezo wa kushusha ngome ya shetani kwa njia ya kumwendea Mungu, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Na hivi ni vita vya kiroho. Una uwezo ulio nao umepita wa serikali, wakati serikali inajaribu kukimbiza walevi kila mahali na kushika wale distillers na kuwaweka ndani na kuleta sheria ya bunge, na pombe inaendelea. Juzi nimepitia mahali, wakati hii ilikuwa imechacha, sasa hakuna kunywa pombe. Unaona wamama ndio wanauza pombe, lakini huyu mama anaenda na jug kama mtu ambaye anauza uji. Beba jug ama flask. Unafikiri huyu mama amepelekea wateja wake pale chai pale kwa mjengo, kumbe ni pombe anapeleka. Ukiwakimbiza kwa njia hii, they have another way of continuing the illegal trade. Wana njia ya kuendeleza biashara haramu. Lakini wewe na mimi kama tunaweza kusimama mahali petu, uanze kupigana na hiyo roho ya pombe, hiyo roho itanaswa. Lazima ujue nafasi yako. Ukiwa ni mtu mwenye haki, unaweza kuleta chini ngome ya shetani. Na unajua ukiwa mwenye haki, shetani hawezi kukushtaki. Ni kazi ya bure wakati anajaribu kukushtaki. Nabii anasema katika ujumbe makao ya baadaye, Wakati shetani anajaribu kuleta mashtaka juu yako kwa Mungu, damu ya Yesu Kristo inazuia. No through way. Hakuna mashtaka yake yanaweza kufikia Mungu. No through, he is bad. Amezuilia kuleta nini? Kuleta mashtaka. Kuleta gossip yake. The devil is a gossip. Amezuiliwa kuleta. Mtu mwenye haki ana nguvu za kiroho. Mtu mwenye haki, Mungu anasikia maombi yako. Mtu mwenye haki anamshinda shetani. Unaona, mtu mwenye haki anapata majibu ya maombi yake. Ndio sababu unasikia Yohana akisema, wakati tunajua hakuna hukumu katika maisha yetu, tukiomba Mungu tunajua ndasikia. When you know there is no condemnation in your heart, basi unajua ukiomba Mungu atasikia na atatimiza yale ambayo unatazamia. Amen, church. Lazima tuanze kuchukua nafasi yetu katika uchumi wa Mungu. Huu ni wakati wa Efeso kuweka kila kitu mahali pake. It is time to be placed positionally. Usitembee kama mtu ambaye haelewi ama amejaa hofu. Ndio sababu neno linakuja kila wakati kukuweka katika nafasi ambayo Mungu alikupatia. To place you in your predetermined slot. Mahali Mungu alikutengea kabla ya misingi ya ulimwengu ili uweze kutembea katika haki. Oh, haleluya. Na Mungu atusaidie sana. Acheni tuombe. Asante Baba, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, pokea sifa na heshima. Baba, tunahimidi jina lako na tunasema unastahili. Ninaomba Bwana utusaidie kila mmoja wetu apate ufahamu, tuweze kujua sisi ni akina nani ndani ya Kristo. Tuunganike na Kristo Bwana ili tuweze kuwa wenye haki kila mmoja wetu, na Mungu wetu tukiwa wenye haki tuweze kuishi kulingana na haki zetu ambazo umetukirimia, zile baraka za ukombozi. Tusaidie Mwenyezi Mungu, wewe ndiwe unaweza kutusaidia. Hakuna binadamu awezaye kutusaidia ama kusaidia mwenzake. Msaada wa kila mmoja wetu watoka kwako. Fanya kila mmoja aunganike nawe ili haya mambo yaweze kufanywa dhahiri kwa jina la Yesu Kristo. Na mahali shetani anazuia Bwana ama analeta utatanishi Bwana, mwaminio asifikie ahadi yake, ninaomba Bwana utuinue juu ya mitego ya shetani tuweze kupata ushindi kwa njia zote. Asante Mwenyezi Mungu, tazama mahitaji mengi yaliyo miongoni mwetu, na ninakusihi Baba uweze kutimiza kila hitaji la kila ndugu na kila dada kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea hata wale ambao ni wagonjwa ndani ya miili yao, wanateseka hapa na pale. Nyosha mkono na uguze mwili wa kila mmoja wetu, ondoa haya maradhi, kwa sababu kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Sasa ninakusihi utekeleze uponyaji huo katika miili yetu, ondoa kila shida ya kiafya, tuweze kufurahia afya kwa jina la Yesu Kristo. Tusamehe dhambi zetu na hatia na makosa Baba, tuweze kuwa watu wenye haki, ili hata wakati tunatembea katika huu ulimwengu tusiwe na hukumu katika maisha yetu, na tuweze pia kuwa na hakika ya kwamba tukija mbele zako kwa njia ya maombi utasikia maombi yetu, maana hakuna kitu ambacho kitakuhukumu. Asanti Baba, twainua jina lako na kusema wewe ni Mungu, unastahili kwa njia zote, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.